Mungu anatupenda na Mungu ameandaa kitu kizuri. Niseme nawe kwamba ujumbe huu si kwa ajili ya mtu mwingine ila ni kwa ajili yako. Ndiyo maana Mungu amekuleta mahali hapa, na mimi siku zote napenda kumwambia Mungu, ukinipa nafasi ya kusimama mbele ya watu wako, ninaomba nisipoteze muda wa mtu yeyote. Amejitoa kwa ajili yako, basi apokee kile anachokistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nina imani katika ujumbe ulioko mahali hapa ni ujumbe kwa ajili yako, hautatoka kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi siku ya leo tutajifunza ujumbe ambao unasema usinyamaze, safari bado. Unaweza ukanisaidia kumwambia mwenzako kwamba usinyamaze, safari bado. Usinyamaze, safari bado. Katika ujumbe huu tutajaribu kuona kwa nini tunasema usinyamaze na safari bado. Huu ujumbe unaonyesha kwamba maisha ya Mkristo, tupo katika safari, kuna sehemu tunatoka na kuna sehemu tunaenda. Ni katika muktadha wa maisha ya kiroho na pia katika muktadha wa maisha yetu ya kawaida ya kijamii. Kuna sehemu ambapo tunatoka na kuna sehemu ambapo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na pia kuna maeneo au viwango ambavyo tunatamani kuvifikia. Ni katika maisha yetu ya kiroho, katika huduma yako uliokuwepo nayo, pengine ni mwimbaji, pengine ni mwinjilisti, pengine ni mwalimu wa neno la Mungu, pengine ni nabii. Katika eneo lote Mungu alipokuweka, kuna sehemu ambayo kuna level fulani unatakiwa kufikia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia katika mambo ya kijamii, ni katika eneo la elimu, ni katika eneo la uzalishaji mali, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya ufugaji, sehemu tofauti tofauti, kuna sehemu ambapo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema usinyamaze, safari bado. Katika ujumbe huu tutajaribu kuangazia katika viwango vya kimungu katika maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninapozungumza viwango nafikiri tunaelewana kwa sababu tunatambua kila kitu katika kupima ubora wake au thamani wake au wingi wake, tumeweka viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi amewekewa ufaulu wake katika mfumo wa GPA kuonyesha amefaulu kwa viwango vya namna gani. Pengine wengine katika divisions kuonyesha amefaulu katika viwango vya namna gani. Wengine katika grade vimewekwa katika standard mbalimbali kwamba umeperform kitu katika kiwango cha namna gani, viwango. Na sisi kama Wakristo, kama watu ambao tumemwamini Mungu, kuna viwango ambavyo Mungu anahitaji tuvifikie, pengine katika huduma zetu, pengine katika kazi zetu, katika masuala ya kijamii, kuna viwango ambavyo Mungu ameviweka tayari kwa ajili ya kila mtu aliyemwamini. Sasa ndiyo maana tunasema usinyamaze, safari bado, kwa sababu tutakuja kuona tunavyozidi kujifunza somo hili ni sehemu ipi ambayo wewe bado haujaweza kufikia viwango ambavyo Mungu anakusudia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26, amina, katika mstari wa 19 anasema, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema. Nitarudia, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona viwango vya Mungu alivyovikusudia kwenye maisha ya mtu aliyeamua kumtegemea yeye, ya kwamba kusudi la Mungu ni kumweka juu ya vyote, kumweka juu ya mataifa yote, kumweka juu ya mamlaka zote, kumweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakuweka juu, atakutukuza juu ya mataifa yote kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo viwango vya Mungu kumbe sio kutuweka sisi chini, wala sio kutuweka katika level ya kati. Inaonyesha kwamba kumbe kusudi la Mungu ni kututukuza, kutuweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusudi la Mungu. Lakini pia ukiangalia Yeremia sura ya kwanza, katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10 imeandikwa, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa Na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kusudi la Mungu anaonyesha kwamba anakusudia akuinua akuweke juu sana. Haijalishi unafanya kazi yake au kuna kitu gani unachokifanya, Mungu anakusudia ukifanye ukiwa katika level za juu sana. Kwa hiyo katika kila jambo kwenye maisha yako Mungu amekuwekea standards, amekuwekea viwango vya kufanya, si katika hali ya chini, si katika hali ya kati, si katika hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sehemu moja tu ambayo Mungu ameichagua kwamba yeye atakupa kufanya kazi katika hali ya juu peke yake, si kati wala si chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie vitu vinavyoweza kukuzuia usifikie viwango alivyovikusudia Mungu katika maisha yako. Kama nilivyoelezea mwanzoni, upo katika kazi, kuna kazi unafanya, kuna hatua umefikia kwenye maisha yako. Upo katika shughuli za uzalishaji mali, mambo ya kiuchumi, kuna hatua umeifikia katika maisha yako. Upo katika huduma, unamtumikia Mungu, pengine ni mchungaji, pengine ni mwinjilisti, pengine ni mwalimu wa neno la Mungu, pengine unaimba, kuna level ambayo umeifikia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haimaanishi hapo ulipofikia ndipo ukomo ambao Mungu amesema uishie hapo. Tuangalie sasa vitu vinavyoweza kukuzuia usifikie viwango alivyovikusudia Mungu katika maisha yako, kama tulivyoona katika vitabu ambavyo tumetangulia kuvisoma. Kitu cha kwanza, kuna kuridhika. Katika kuridhika, watu wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti kuhusiana na neno kuridhika. Lakini kuridhika sio kuacha kupambana. Kutokana na ile tafsiri ya kuridhika, watu wengine wamejikuta wameondoka katika maisha ya kuzidi kupambana, wakiona kwamba hiki nilichokipata kinatosha, bila kuangalia, je, ni hatua ambayo Mungu amekusudia uishie? Ndivyo viwango vya juu ambavyo Mungu ameamuru uishie hapo? Mtu anaamua kuridhika na kuacha kupambana. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 imeandikwa, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Mtumishi wa Mungu Paulo anaonyesha kwamba hajafika. Kuna sehemu ambayo ameifikia tayari, lakini safari bado. Na kila anavyopiga hatua anazidi kukaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kuna sehemu amekwisha kufika, akiangalia kuna kitu amefanya. Kuna sehemu amekwisha kutoka, kuna hatua ameingia tayari. Lakini hapo alipopafikia haimaanishi kwamba ndo mwisho. Biblia inasema anazidi kukaza mwendo. Kadri anavyosogea hatua moja mbele, spidi yake inaongezeka, maana anaona safari bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha, kama angekuwa ni mtu wa kusema nimeridhika katika tafsiri ya kwamba ametosheka, kipindi bora na ile kitabu cha Filipi alikuwa ameshafanya mambo mengi sana, angesema niishie hapo, lakini anasema bado anazidi kukaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia Mungu huwa anatuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Anaweza kutoa zero akakufikisha katika utukufu, alafu akaanza kukupandisha utukufu hadi utukufu. Sasa changamoto inakuja mtu anapotolewa, Mungu anapomtoa katika zero akamfikisha katika utukufu, yule mtu akaona maisha yako mazuri katika eneo hilo, anafikiri hapo ndo mwisho wa safari yake na ndipo mwisho wa makusudi ya Mungu kwenye maisha yake ulipo. Lakini hichi kitu sio kweli, kwa sababu Mungu anakuinua, anapokupeleka katika utukufu bado anakuinua kukutoa utukufu mmoja kwenda katika utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wao hawakujua kuwa Mungu amekusudia kuwainua zaidi ya pale walipofikia kwenye Biblia. Walipoinuliwa na Mungu akafika katika utukufu fulani, wakafikiri kwamba pale ndo mwisho. Wakaamua kuishia katika yale mazingira, wakijaribu hata kumshawishi Mungu awaache waendelee kukaa katika mazingira, kwa sababu wanaona ni mazingira mazuri, mioyo yao imeridhika, bila kujua kuwa Mungu amekusudia kuwapandisha katika utukufu mwingine. Tukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 33.
Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 33 imeandikwa: baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi. Lakini walipokwisha amka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Biblia inasema hali hajui anenaro asemalo. Hali hajui asemalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Petro. Amechukuliwa Petro, Yohana na Yakobo. Yesu ameenda nao kuomba katika eneo la faragha. Akiwa katika kuomba, Biblia inaonyesha kwamba Yesu alibadilika, akaonekana katika sura ya utukufu wake. Na wakaonekana watu wawili ambao ni Eliya na Musa wakiwa pamoja na Yesu. Au akina Petro na Yesu walikuwa wamelemewa na usingizi. Sasa wakati wanatoka usingizini wakashangaa, wanaona utukufu wa Mungu umetamalaki katika eneo, wanaona kuna nguvu za Mungu, kuna uwepo wa Mungu ambao sio kawaida katika ile eneo. Petro moyoni mwake akawaza kuona, mbona haya mambo ni mazuri sana, viwango hivi vya kumuona Mungu ni vya juu sana. Akaomba wajenge vibanda waendelee tu kuishi katika maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akiamini kwamba hiyo ndiyo hatua ya mwisho, hatua ya juu sana ya yeye kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana Biblia inasema alikuwa hajui anenalo. Hakujua ni nini Mungu anamwazia. Hakujua ni viwango vipi ambavyo Mungu anakusudia kujifunua kwenye maisha yake. Alipofika pale akaona ule utukufu, akaona hapa inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia huyu Petro kafika hapa akalizika. Biblia inasema hajui anenalo. Mwisho wa siku Petro anayetaka aishie katika hatua hii ni huyu Petro ambaye Mungu amekusudia kumjaza Roho wake Mtakatifu kiasi kwamba afikie hatua ya kufufua mpaka watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajafikia viwango hivyo, lakini karidhika tu kuona utukufu wa Mungu. Lakini Mungu amekusudia ile nguvu ingie ndani yake, afikie hatua ya kumtumikia Mungu. Petro alivyosogea mbele akimtumikia Mungu, inaonekana mpaka kivuli chake alipokuwa anapita watu waliokuwa wagonjwa wamelala wanapokea nguvu, wanaamka. Petro yeye alikusudia ishi hapa, lakini hakujua. Na Biblia inasema hakujua anenalo, kwa sababu Mungu amekusudia kujifunua kwake kwa utukufu huo mkubwa zaidi ya ule, lakini yeye anatamani aishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu lazima tutambue ya kwamba pale tulipofikia pengine kweli ni pazuri, panapendeza, lakini haimaanishi kwamba Mungu anataka tuishi hapo. Kuna sehemu ambazo Mungu bado ana kusudi la kutufikisha. Kuna hatua bado Mungu anataka tupeleke, kuna utukufu ulio mkubwa zaidi hapo. Huwa nasema unapojua upo katika sehemu fulani, then ukitazama juu yako ukaangalia kuna mtu ambaye yuko juu yako ana uwezo wa kutoa oda akakuamrisha na ukatenda, basi ukijua hujafikia hatima ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anasema kusudi lake ni kukuweka juu ya mataifa yote aliyoyafanya yeye. Ukiwa juu ya mataifa yote, maana yake utakuwa ni mtu wa kutoa oda na si kuamrishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona kwamba upo sehemu bado mwisho, kaa ukijua, fanya kwa uaminifu, kwa sababu ni bado Mungu anakutengeneza, ni utukufu amekufikisha, lakini safari bado unaendelea. Usinyamaze, safari bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4 imeandikwa, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ninarudia, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii tunasoma habari za Yusufu. Yusufu, kumbuka, Aliuzwa na ndugu zake kama mtumwa, akafika huko Misri. Akiwa kule Misri, Yusufu akanunuliwa na huyu mkuu wa majeshi ya Misri ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Alipomnunua akamweka katika nyumba yake. Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, akaona mambo yanaanza kwenda vizuri. Yaani Potifa akashangaa vitu vyake vinaanza kwenda vizuri, kama ni mifugo yake, mali zake zinaongezeka. Akatambua kwa sababu huyu mtu aliyeingia kwenye nyumba yangu ndio maana hizi baraka zinatoka nyumbani mwangu. Kwa hiyo akaamua Yusufu ampe cheo, ampe nafasi kwenye nyumba yake, akamwambia utatawala vitu vyote. Maanake kama nina mali utakuwa msimamizi. Wafanyakazi wote waliomo ndani ya nyumba yangu watakusikiliza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipofika katika hatua hii, kwa hali ya kawaida anaweza akaridhika, kwa sababu kumbuka, huyu alikuwa ni mtumwa, kauzwa kama mtumwa. Ni mtumwa kabisa, maanake mtumwa hana thamani, ameuzwa, amenunuliwa, yule hana thamani, anatumikishwa. Sasa kapewa mamlaka ya kutawala juu ya vitu vyote vilivyomo katika nyumba ya bwana wake. Ni hatua ambayo ingemfanya Yusufu aridhike na kutulia, aone kwamba hapa inatosha nilipofikia, kwamba kama ni maana ninachokitaka chochote nakipata, ninaweza kuamrisha kama bwana fanya hiki na wakafanya wakanitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe kusudi la Mungu sio kwamba Yusufu atumike katika kutawala nyumba ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu ilikuwa ni Yusufu aje atawale juu ya Misri yote, sio kwenye nyumba ya mtu mmoja. Kwa mtu ambaye ni wa kawaida angesema nimefikia hatua nzuri, inatosha, nitulie. Imefikia hatua ambayo sasa ninatawala. Ni kweli Mungu ameweka nguvu ya utawala ndani yake. Akaona hapa niko natawala. Kumbe unatawala katika nyumba ya mtu, unatawala katika level fulani ambayo sio kiwango cha Mungu ambacho amekukusudia wewe umiliki na kutawala. Mungu anatafuta namna amuondoe Yusufu katika yale mazingira ili kusudi Yusufu aende katika sehemu yake ya utawala ambayo Mungu amekusudia kuitawala akiwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuridhika sio utaratibu wa Mkristo, mtu aliyemwamini Mungu. Lazima uzidi kupambana kwa sababu safari bado. Ni kweli ulipo unaona moyo wako unakufurahisha, unabarikiwa, unaona mazingira ni mazuri sana, lakini kuna sehemu ambayo ni nzuri zaidi hapo ulipo na Mungu anakusudia kupeleke huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiridhika utajikuta unadumaa na kuona hapa panatosha. Mwisho wa siku unazidi kupoteza muda ukikaa katika sehemu ambayo ni ya utukufu hatua ya kwanza, kumbe kuna utukufu mwingine wa mbele ambao unatakiwa uiendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinasababisha watu washindwe kufikia viwango ambavyo Mungu anakuwa amevikusudia kwenye maisha yao ni kujilinganisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujilinganisha na watu wengine. Changamoto au hasara ambayo unaweza ukaipata kwa kujilinganisha na watu wengine, pengine ni wafanyakazi wenzako ambao uko nao unajilinganisha nao, pengine ni watu ambao uko nao darasani unajilinganisha nao, pengine ni katika shughuli zako za uzalishaji mali, uko katika biashara unajilinganisha na wafanyabiashara wenzako, pengine ni kanisani katika huduma unajilinganisha na waimbaji wenzako, unajilinganisha na walimu wa neno la Mungu wenzako, unajilinganisha na wainjilisti wenzako. Changamoto ambazo ukakutana nayo, kitu cha kwanza unapojilinganisha na watu wengine, unaweza kupata changamoto ya kiburi na kujiona kuwa bora kuliko watu wengine. Pale ambapo utajilinganisha na mtu kweli ukaona kwamba mbona mimi niko vizuri kuliko yule, unaweza ukajikuta una develop kiburi na tayari ile hali ya kujiona kwamba kumbe mimi ni bora kuliko watu wengine tayari ni tatizo kwenye maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuondolea moyo wa unyenyekevu. Kuna namna fulani itatengeneza mlango wa shetani kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Unapojilinganisha na watu wengine, kitu kinaweza ikakutokea, kuna kukata tamaa pale utakapoona wenzako kumbe wako juu sana kukuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kwamba kwa hiyo unapojilinganisha na watu wengine ni moja ya kuna namna ambayo itakusababisha wewe ushindwe kufikia viwango alivyokusudia Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu moja, utadevelop kiburi na kujiona bora kuliko wengine, kwa hiyo utapoteza fursa ya kutumiwa na Mungu. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukakata tamaa kwamba wenzangu wako katika level ya juu sana, mimi bado. Utajikuta unakata tamaa, unashindwa tena kuendelea na mapambano. Just imagine tupo katika mbio tunakimbia. Nimekimbia na wenzangu nawaona washapiga kona upande wa pili wanaenda, afu mimi niko nyuma nakimbia. Hivi nikiwatazama na tupo katika tunashindania kitu kimoja, nitaendelea kukimbia? Hapana, nitaona washaniacha, mimi tayari nishashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hili tunaweza tukasoma, tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Luka sura ya 18 Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14. Tuangalie madhara ya kujilinganisha na watu wengine, changamoto, vile mtu unaweza ukapoteza kufikia viwango ambavyo Mungu amekusudia kukuinua zaidi. Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 14 imeandikwa, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mstari wa 14, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano ambao tunaona watu wawili hawa wameenda kumwomba Mungu, mmoja ni Farisayo, mmoja ni mtoza ushuru. Huyu ameenda kusema na Mungu, tayari anajilinganisha na watu wengine. Anasema hawa ni watoza ushuru, hawa ni wazinzi, hawa ni wanyang'anyi. Anaenda mbele za Mungu katika kujilinganisha na watu wengine. Na katika kujilinganisha anataja pia ule ubora ambao yeye akijitazama anaona ana ubora fulani mbele za Mungu, anajitamba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwingine anaenda mbele za Mungu, hajilinganishi na mtu yeyote, ila analitazama neno la Mungu, anaambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajilinganishi na watu wengine, ila anajilinganisha na mapenzi ya Mungu. Anaona yeye ni mwenye dhambi, anaingiwa na moyo wa toba, anaanza kumwomba Mungu amsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuja kutokea ni nini katika maisha ya watu wawili? Huyu mmoja kutokana na kwamba amejilinganisha na watu wengine, mwisho wa siku mbele za Mungu alivyolinganisha kwa jina yeye ni bora. Alivyojiona yeye ni bora, matokeo yake maombi yake yanakataliwa kwa sababu amejiinua, amejiona yeye ni bora kuliko watu wengine. Wakati kusudi la Mungu alihitaji mtu ujiangalie katika neno lake. Huyu mwingine yeye katulia, ni kweli ni mwenye dhambi, lakini ameangalia, hajajilinganisha na mtu mwingine, ila amejiangalia katika neno la Mungu, akaenda kumwomba Mungu, Mungu akasikia maombi yake. Tunapojilinganisha na watu wengine, madhara yake ndiyo haya. Unaweza ukajiona bora, mwisho wa siku kumbe ile kujiona bora kuliko wengine ikakufungia mlango wa kumfanya Mungu akuinue zaidi kwenye maisha yako. Huyu mtoza ushuru, samani, huyu Farisayo, Mungu hamuinui tena kwa sababu tayari ndani yake ameonekana ile hali ya kujiona bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Mkristo yeyote yule, hakikisha unachokifanya unajipima katika neno la Mungu, si kujipima kwa wanadamu wengine. Unapojipima katika neno la Mungu utaubariki moyo wa Mungu na utaweza kujua ni wapi bado hujampendeza Mungu. Kwa kila juhudi zako zitakuwa ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu na si kuwapendeza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujilinganisha na watu wengine imekuwa ni kikwazo ambacho kimesababisha mtu ushindwe kufikia hatima ambayo Mungu amekusudia. Ushindwe kuingia katika viwango ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako ya kiroho, katika huduma Mungu aliyokupa, katika kazi yako unayoifanya, katika harakati zako zote. Kujilinganisha na mtu mwingine inakuwa ni kikwazo cha wewe kufikia viwango vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha mtu ushindwe kufikia katika viwango ambavyo Mungu amekusudia ni upinzani. Katika upinzani tunazungumza vita katika ulimwengu wa roho. Unajua siku zote Mkristo waga ni askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuamini kwamba Mkristo ni askari, mtu anayepewa silaha huwa ni askari. Na Mkristo amepewa silaha. Katika kitabu cha Efeso Biblia inazungumza silaha za Mungu, na hizo silaha Mungu amempa Mkristo, mtu aliyemwamini. Kwa hiyo kitendo cha kukabidhiwa silaha, maanake wewe tayari ni askari. Na ukiona kwamba umekabidhiwa silaha, wewe ni askari tayari, kama ukijua kuna maadui. Na ndio maana umepewa silaha. Kwa sababu kama singekuwa maadui, isingekuwa haja kuwa na majeshi katika nchi zetu. Kwa sababu sasa majeshi ya nini? Hamna wapinzani, hamna watu wa kutushambulia. Watu wa kupambana na maadui ni wa nini? Kwa hiyo unavyoona umepewa silaha, basi kaa ukijua ni askari. Sasa katika maisha ya Mkristo unapokuwa katika harakati za kufikia katika hatima yako, kaa ukijua kuna upinzani. Katika upinzani zinawezekana ni nguvu za giza ambazo unakuta zinapambana na hatima ya maisha yako.
Na pengine katika hizi nguvu za giza ni unakuta ni pengine ni katika familia, labda katika ile eneo unakoishi kuna nguvu za giza, kuna ushetani fulani ambao unaoperate kinyume na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 10, katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13, tutasoma mstari wa 12 na wa 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13 imeandikwa: Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii habari inazungumzia maisha ya Danieli akiwa katika maombi ya siku 21. Ukiangalia ujumbe anaopewa kwamba kumbe tangu alivyoanza kuomba ile siku ya kwanza alivyoomba, maombi yake alifika mbele za Mungu. Lakini sasa Mungu akaachilia majibu, akatuma majibu yaje katika maisha ya Danieli. Wakati majibu yanakuja yakazuiliwa na mkuu wa anga la Uajemi. Hii ilikuwa ni nguvu za giza, ushetani, ile mamlaka ya kishetani ambao ilikuwa inaabudiwa na watu wa Uajemi, ilikuwa ipo katika anga, imezuia majibu ya maombi ya Danieli. Kaomba siku ya kwanza majibu yamesikika, lakini yale majibu yamekuja yamezuiliwa katika anga almost siku 21. Danieli akazidi kukaza katika maombi mpaka maombi yanakuja kumfikia Danieli siku ya 21. Kilichochelewesha ni nini? Ni kwamba nguvu za giza, kuna mashetani, kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa katika anga zimezuia Danieli asipokee majibu ya maombi yake. Siku zake siku zikapata kuwa nyingi, zikaendelea mpaka siku 21 Danieli yupo katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaona kuna mtu ambaye anaweza akashindwa kupokea kila ambacho ameomba kutoka kwa Mungu au kufikia hatima ambayo anakusudia kuifikia kwa sababu ya upinzani ambao unakuwepo katika eneo alipo. Kuna mamlaka za giza ambazo zinatenda kazi katika mazingira ambayo tunakuwa tunaishi. Kuna wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, wachawi na kila aina ya ushirikina wote unafanya kazi kwa ajili ya kupingana na mtu aliyemwamini Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuvuka lazima uwe na nguvu ya kudumu katika kumtafuta Mungu, usinyamaze. Uzidi kupambana kusema na Mungu mpaka Mungu akupe ushindi kwenye maisha yako. Danieli alikaza kuomba, alikaza kuomba. Na nisijue elimu, lakini huwa tunafundishwa kwamba kuna malaika ambaye analeta taarifa. Unavyoomba kuna malaika analeta taarifa ambaye tumemuona, ambao Biblia inaonyesha Gabriel kwamba ni malaika ambaye tumemuona anawaletea taarifa watu wengi kwenye Biblia. Anamletea taarifa, anaongea na Yusufu kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika vitu vingi Mungu anampa taarifa. Lakini pia kuna Mikael ambaye Biblia imemtaja kwa kitabu cha Danieli, huyu kwamba ni malaika ambaye yeye anahusika na masuala ya kivita, ni jemedari wa jeshi la Mungu. Sasa huyu Gabriel wakati anakuja na majibu ndiye akazuiliwa. Kwa hiyo ikabidi sasa alivyozidi kuomba, Mikaeli ambaye yeye ni mtu wa vita atumwe na Mungu kuja kwa ajili ya kupambana na yale mashetani yaliokuwa akizuia maombi ya Danieli, amemzuia. Basi akapambana nayo, ndipo majibu yule Gabriel akaweza kushuka kumletea majibu Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tukaze kuomba kwenye maisha yetu, tusinyamaze, kwa sababu zipo nguvu za giza ambazo zinaweza zikampinga mtu akashindwa kufikia viwango ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kumsababisha mtu asifikie ile hatima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yake ni kupoteza imani. Kupoteza imani. Kupoteza imani hii ni mbinu ambayo anaitumia sana shetani kwa ajili ya kuwazuia watu wasifikie hatima zao. Ni namna ambayo shetani anaitumia sana ili kumfanya mtu imani yake ipotee katika Mungu, imani yake itindike, ashindwe kufikia kusudi lake. Na kama tunavyojua, bila imani huwezi kupokea kitu kwa Mungu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mtu amwendaye Mungu lazima amini kuwa yeye yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo ikiwa basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, hawezi kukupa kitu ikiwa haujampendeza. Mungu ana principles zake katika maisha. Ana principles zake namna ya kuwapa watu vitu. Kwa hiyo Sababu imani, shetani anajua imani ni kitu cha muhimu sana, kitu ambacho kinaweza kukupa namna ya kupokea vitu, kuvuta vitu katika ulimwengu wa roho na kuviingiza kwenye maisha yako. Shetani yuko makini sana katika kutafuta ayumbishe imani yako. Na ukiangalia kitu ambacho Yesu alikisema kwa wanafunzi wake, anamwambia ukiimarika waimarishe na watu wengine. Anaombea imani ya Petro kwa sababu anajua imani ikisha kupata shida kwenye maisha ya Petro, tayari ile kusudi la Mungu litazidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani amekuwa akitafuta imani ya mtu ili aweze kumyumbisha. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 14, katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 28, kuanzia mstari wa 28 mpaka 31, imeandikwa: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro amemwona Yesu akitembea juu ya maji akiwa na rafiki zake wako baharini. Anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, niamuru nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, sawa, njoo. Petro kweli akashuka chomboni akaanza kutembea juu ya maji. Petro alipokuwa akitembea juu ya maji, kinachokuja kutokea ni nini? Shetani anasababisha mawimbi yaongezeke baharini. Ghafla anaona mawimbi ya bahari yanaongezeka, upepo baharini unazidi kuongezeka kwa kasi. Sasa kilichomtokea Petro, matokeo yake anaanza kupoteza kumwangalia Yesu na kukumbuka lile neno alilomwambia Yesu kwamba njoo. Anaanza kuona upepo, anatazama maji, mawimbi yanavyoongezeka. Matokeo yake imani ikaanza kushuka ndani yake, Petro akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yako hivi, mtu yeyote aliyemwamini Mungu, shetani anachokifanya ili usifikie katika hatima yako au usifikie katika viwango ambavyo Mungu amekusudia katika safari ambayo tayari umeianza, huwa anatafuta kuondoa imani yako. Na ili ashushe imani yako, anatafuta kukuondoa wewe katika kulitazama neno la Mungu. Anakupa wewe kutazama vitu vingine vya kwenye mazingira, na vitu vilivyomo kwenye mazingira anaviweka katika hali ya kukufanya wewe upoteze imani. Siku zote ukiondoa macho katika kumtazama Mungu ukatazama vitu vingine, lazima imani yako itashuka. Lakini ukikaza kumtazama Mungu, imani yako itakuwa thabiti, utaifikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Petro anaona mawimbi yanaongezeka, anaona upepo unaongezeka baharini. Akishatazama yale, anamtengenezea hofu moyoni, na hofu ikishajengeka ndani ya moyo wake, kinachokuja kufata, Petro anajikuta anaanza kuzama, hajafikia kusudi lake la kumfikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, katika jambo tunalolifanya una hatima ya kufikia sehemu fulani. Kuna sehemu Mungu anataka kufikisha, lakini usichukue muda wako kuangalia mazingira yaliyokuzunguka. Usiangalie vitu unavyopishana navyo njiani. Kaza katika kumtazama Mungu. Ukitazama vitu vingine vyote vitakuwa katika hali ya kukuvunja moyo. Utakutana na maneno ya kukuvunja moyo. Utakutana na watu watakao kukatisha tamaa. Utakutana na watu ambao ni yaani kukuonyesha kwamba wewe huwezi neno lolote. Utakutana na vikwazo ambavyo ukitazama utaona ni vikubwa sana, siwezi nikavuka. Lakini endapo ungeishia kumtazama Mungu, ungepata nguvu na ujasiri wa kuvuka katika vikwazo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufikie hatima yako, ili ufikie viwango ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, ondoa mtazamo wa kutazama vitu vinavyokuzunguka. Tazama Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Tazama neno la Mungu linasema nini kwa habari ya sehemu unakoenda. Mtazame Mungu, utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia pointi nyingine, kuna kuacha kumkumbusha Mungu. Pointi nyingine ni kuacha kumkumbusha Mungu, ambayo inaweza kusababisha usifike katika hatima yako. Kuacha kumkumbusha Mungu. Huwa ni desturi ya watu wengi, unakuta ameanza safari, anamwomba Mungu. Kuna moment amefikia, hasa mtu anapofikia sehemu fulani ya utukufu fulani, anaona hapa inatosha. Anabaki kuwa na imani tu kwamba Mungu atanifikisha sehemu fulani.
Huku anakaa kimya, anaacha kusema na Mungu kwa habari ya kuzidi kusonga mbele na safari yake. Amejisahau kabisa, kakaa kimya, kanyamaza. Anaenda na harakati nyingine na mambo mengine, lakini hilo yeye kaliskipu akiamini kwamba kuna siku Mungu atafanya. Lakini Biblia inatokeza kwamba tusinyamaze. Inakubidi uzidi kusema na Mungu. Katika Isaya sura ya 62 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Naam, katika kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 na wa 7 imeandikwa, maana samahani, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Yaani kwamba kuna mambo Mungu anataka afanye, lakini bado Mungu hajayafanya. Anaelekeza usikae kimya. Hujafikia viwango Mungu anavyovihitaji kwenye maisha yako. Hujafikia eneo ambalo Mungu anahitaji ulifikie kwenye maisha yako. Biblia inasema usikae kimya. Endelea kusema na Mungu mpaka Mungu akufikishe katika level ambayo anasema mimi nimekusudia wewe utumike ufikie katika level hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika huduma yako unamtumikia Mungu, ni katika shughuli zako, katika ratiba zako zote za kimaisha, usikae kimya, usinyamaze. Kwa nini Mungu anasema tusinyamaze na tusikae kimya wakati yeye ndiye anayejua hatima za maisha yetu na yeye ndiye aliyetuleta duniani? Ukiangalia ni kweli Mungu ameweka ahadi kwenye maisha yetu, na ni kweli Mungu amekusudia kutenda katika maisha yetu, lakini ukikaa kimya, Mungu asiposikia sauti yako, kuna hatari ya kujikuta unapoteza muda mwingi ukikaa katika mateso, na muda mwingine unaweza kukuta shetani kabisa na kuondoa, hujaweza kufikia hatima ya Mungu. Umekaa kimya na muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia tuingie habari za Ibrahim. Ibrahim, kumbuka, alimzaa Ishmaeli kwa yule mjakazi. Yule Ishmaeli ukimtazama, Mungu alisema kitu kimoja katika maisha ya Ishmaeli. Akasema kwa sababu Ayubu huyu si ambaye mimi nimemkusudia jina langu liendee kwenye ukoo wake. Mimi nimekusudia mtoto atakayekupa ndiye niweke jina langu kwake ambaye ni Isaka. Sasa naomba kwa sababu huyu naye ni mtoto wako, sitamwacha, nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akaweka ahadi, nitamfanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kamwahidi kwamba kijana huyu atamfanya kuwa taifa kubwa. Ukitazama safari inaanza, maisha ya kijana huyu akiwa katika nyumba ya Ibrahim, wanaendelea na maisha, lakini inafikia hatua wanapishana kwamba Sara pamoja na ule mjakazi wake wanapishana kwa sababu ya watoto wao kuonekana katika hali ya mabishano na ugomvi. Basi huyu Hajiri anafukuzwa, Sara anamwambia mume wake Ibrahim kwamba mfukuze mtoto pamoja na mama yake waondoke katika nyumba yangu. Ibrahim anaumia kwa sababu anaona naye Ishmaeli ni mtoto wake, lakini Mungu akamwambia Ibrahim mfanye hicho alichokuelekeza Sara. Ni kweli ikabidi aondoke Hajiri pamoja na mtoto wake Ishmaeli, huku Ibrahim akiwa amewafungia maji pamoja na mikate. Wameanza safari ya kuondoka. Wameenda, safari yao imekuwa ni ndefu, wamekunywa maji yameisha, wamekula mikate imeisha, safari bado inaendelea. Wamefika katika maeneo ya jangwa. Wakiwa jangwani, inaonekana ya kwamba maji yameisha na mtoto anahisi kiu sana. Mtoto alivyokuwa amehisi kiu sana, yule mama yake akaona huyu mtoto kwa hali halisi jinsi ilivyo, sina namna ya kumsaidia, lazima atakata roho. Nikisema nirudi nilikotoka, nikija kufika nichukue maji, lazima mtoto atakuwa amefariki. Na ninakoenda bado safari ni ndefu, lazima mtoto afariki. Yule mwanamke alichokifanya, Biblia inaonyesha akamchukua yule mtoto akampeleka sehemu fulani, ule umbali wa, kwa mfano mtu akirusha mkuki, ule umbali wa mkuki kutua, akamweka kule mtoto akisema, mtoto wangu asije akifa nikiwa namtazama kwa macho yangu. Akakaa sehemu ile akatulia. Alivyotulia, Biblia inasema yule mtoto akalia, akatoa sauti. Ile sauti Mungu akaisikia. Ghafla Mungu akakumbuka hiyo sauti ni sauti ya mtu aliyemwekea ahadi kwenye maisha yake ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo akimwacha afe katika lile eneo, tayari ahadi aliyomwahidi haitaweza kutimia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Hatutakiwi kunyamaza.
Yule mtoto angekaa kimya, angekufa. Lakini mtoto alivyotoa tu sauti yake, Mungu akasikia, akakumbuka hii ni sauti ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna haja ya kunyamaza. Haijalishi ni kitu, ni hatua gani umefikia, ni nzuri au bado upo katika hatua ambayo ni mbaya sana. Mungu aliyekuahidi si mwanadamu kwamba amekudanganya, si mwanadamu. Ahadi zake ni kweli na ni amina. Amesema na atatenda. Ni hatua ambayo unapitia, usikubali kukaa kimya. Ukikaa kimya utajikuta unaweza ukafia au ukaishia sehemu ambayo si sehemu Mungu alikokusudia uishie. Lakini kwa sababu umejisahau kama ukae kimya. Maisha ya Mkristo lazima uzidi kumwomba Mungu. Biblia inaonyesha baada ya huyo mtoto kutoa sauti, Mungu akaisikia sauti ya mtoto, akakumbuka, hii ni sauti ya mtu niliyemwahidi nitamfanya kuwa taifa kubwa. Basi Mungu, Biblia inasema Mungu akamfungua macho Hajiri. Alipomfungua macho kutazama pale pale jangwani walipo, akaona kuna kisima cha maji. Akachota maji akampa mtoto akanywa, mtoto akawa hai, wakaendelea na safari. Mpaka leo yule Ishmaeli ndio jamii kubwa ya Uarabuni ambayo tunaiona. Alikuwa ni huyo mmoja, Mungu akakusudia kumfanya kuwa taifa kubwa, akawa taifa kubwa. Kwa hiyo Mungu ametupa ahadi kwenye maisha yetu. Lakini pamoja na kutupa ahadi amesema tusinyamaze. Tuzidi kumuita, tuzidi kumwomba Mungu. Tukikaa kimya tunaweza kuta tunaishia njiani, tusifike katika hatima. Kuna vitu ambavyo najiuliza, kuna namna ambavyo tunaishi katika maisha yetu, katika vitu ambavyo tunavifanya. Kuna mambo ambayo tunayapata lakini sio yale ambayo sisi tunakusudia kuyapata. Au kuna maisha ambayo tunayaishi lakini kiukweli sio level ya maisha yetu ambayo tunatakiwa tuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tu tumenyamaza, tumekaa kimya. Ni kwa sababu tumejisi kuridhika, lakini pale tulipo sio Mungu alipokusudia tuishie. Uwezo wako ambao uko nao katika maisha ya kiimani, katika kuhubiri, katika kufundisha neno la Mungu, katika kufanya kazi ya Mungu, hapo ulipofikia sipo Mungu alipokusudia uishie. Siko sehemu hapo itakiwa uwepo leo, kuna sehemu ambapo Mungu alikusudia ufike. Katika viwango vyako, pengine ni katika shughuli zako za uzalishaji mali, katika labda ni sehemu ya kutawala ambayo Mungu amekuweka. Ulipo sasa hivi sio sehemu ambayo Mungu alikusudia uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mimi leo nikiamua nilale bila kusoma neno la Mungu, na mtu mwingine tulikuwa wote katika level moja, yeye akasoma, mimi na yeye asaka tulingane. Yaani yeye kasoma, mimi sijasoma. Kwa sababu kesho naenda kusoma naye si anasoma, tayari kafanya nini? Kaniacha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tupo katika level fulani ni kwa sababu kuna hatujaweza kumtafuta Mungu. Kuna namna fulani tumekuwa wanyonge, tumeruhusu uzembe fulani tuingie. Kuna namna fulani ambavyo tunajitia moyo, lakini kumbe bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukilitambua hili itatupa ile nguvu ya bidii ya kuona kwamba kumbe kuna sehemu bado tunaenda. Tuzidi kuonyesha bidii na kupambana. Paulo anasema yeye anazidi kutia bidii, anazidi kukaza mwendo. Ni kweli amepiga hatua, lakini anaona bado anazidi kupambana mpaka afikie hatima ambayo anaona Mungu amekusudia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kusema kwa kweli, kama mtumishi wa Mungu, hakikisha usinyamaze, usikae kimya. Kuna sehemu Mungu anataka kufikishe. Ulipo safari bado. Ulipo sio sehemu ambayo Mungu amekusudia ufike. Haijalishi moyo wako umeridhika, lakini Mungu hajaridhika. Petro aliridhika, akaona utukufu ulioko hapo unatosha, lakini Mungu hajakusudia ishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine Yusufu aliona nipo katika nyumba ya huyu bwana, mimi ni mtawala hapa. Natawala hapa inatosha, lakini Mungu hakukusudia atawale katika nyumba ya mtu mmoja Misri mmoja, amekusudia atawale juu ya Misri wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako usiridhike, bali Mungu ndiye akupe kuridhika kwamba hapa nilipokufikisha ndipo nilipokuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari Mungu anakuinua kutoa utukufu mmoja, anakupeleka utukufu mwingine. Ukipanda utukufu mwingine usiseme hapa inatosha, bado Mungu anataka kuinua, kuna utukufu ulio mzuri zaidi hapo ulipofikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe ambao nimeuandaa katika siku ya leo, nikizingatia kuna sherehe hii ya ambayo maana yake ni sikukuu yetu vijana, basi nikaandaa ujumbe ambao upo katika umeendana na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna kitu umepokea, ni muda kidogo, lakini kuna vitu ambavyo umepokea kwenye maisha yako, na ninajua pia wewe kwa nafasi yako unaweza ukajiexamine kwenye moyo wako kwamba ulipo hivi, unaamini ndipo Mungu ambapo nimekwambia unatakiwa uishie? Ni swali la kujiuliza. Na je, katika haya ambayo tumejifunza ni wapi ambapo unajihisi upatendei kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi lichukue lifanyie kazi ili uweze kufikia katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Tumeona kusudi la Mungu sio kutuweka katika level za chini. Mungu anakusudia kutuweka katika level za juu sana, kutawala juu ya mataifa yote aliyofanya yeye katika kila jambo, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mungu amekusudia kutupandisha juu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipo hapo na kutia moyo, usiridhike, safari bado ni utukufu. Kila hatua Mungu anayokupa ni nzuri na inavutia sana, lakini Mungu hajakusudia hapo. Kuna hatua nyingine mpaka ufikie hatima Mungu aliyoikusudia kwa ajili ya maisha yako. Basi nitaomba tutasimama karibu wapiga muziki na praise, tutaomba, tutamwabudu Mungu kwa ufupi, then tukishamwabudu Mungu, wewe mwenyewe unajua kwenye maisha yako ni hatua gani ambayo Mungu anataka kufikisha katika eneo lolote la maisha yako. Moyo wako ni shahidi ya kwamba utataka Mungu akufikishe.